Wananchi wa Morogoro na wananchi wa maeneo mengine, jiandaeni kisaikolojia. Tunakwenda kumshinda Magufuli, tunakwenda kuishinda CCM. Mjiandae kisaikolojia. Watumishi wa umma, jiandaeni kisaikolojia. Vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, magereza, usalama wa taifa, uhamiaji, jiandaeni kuongozwa na amiri jeshi mkuu Tundu Antipas Lissu. JIANDAENI. Yaani mjiandae kisaikolojia kabisa. Yaani kabisa. Msije mkaamka asubuhi ya tarehe 30 Lissu ni rais mkaanza kuyumbayumba. Hatutaki muyumbe. Tunahitaji mjiandae kisaikolojia. Watumishi wote wa umma mjiandae kisaikolojia. Na Chadema hatuji na askari wetu, hatuna. Hatuna wanajeshi wetu. Hatuna watumishi wa umma tulioweka pembeni. Hatuna. Tunakuja kutumia watumishi hao hao. Tunakuja kutumia jeshi hilo hilo. Tunakuja kutumia ma-OCD hao hao. Tunakuja kutumia ma-RPC hao hao. Kinachokwenda kubadilika kati ya Rais Magufuli na Rais Lissu ni jambo moja tu, jambo moja. Kila aliye kwenye serikali ya Lissu aelewe msingi wa kazi yake, heshima ya kazi yake, uwepo wa kazi yake ni kuhakikisha anatenda haki na kutoa uhuru kwa raia tunaokwenda kuwaongoza. Basi hatuna kinyongo na mtu, hatuna kinyongo wala na Rais Magufuli mwenyewe. Nimemwambia Iringa, nimemwambia Simiyu, nikarudia Singida, hatuna kinyongo na Rais Magufuli. Aelewe tutakwenda kumtunzia heshima yake kama rais mstaafu. Ataishi kwa furaha, ataishi kwa amani, atalindwa na haki zake na heshima yake zote kama rais mstaafu. Akitaka kuishi Dar es Salaam ataishi, akitaka kuishi Chato ataishi, akitaka kwenda Ulaya kidogo kupumzika atakwenda. Hatuna kinyongo naye. Haya aliyotutendea haya na yanayoendelea kutendewa, sisi tunaamini sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, na sisi tunaamini kisasi ni kazi ya Mungu, sio kazi ya binadamu. Hatuna sababu ya kwenda kulipa kisasi kwa yeyote.